Hivyo unaamini ya kwamba Chadema kutoshiriki katika uchaguzi huu kumepunguza kwa kiwango kikubwa ushindani katika uchaguzi huu wa 2025?
Ni kweli, kwa sababu kwa watu ambao walikuwa wanatarajia kupigia kura Chadema, ama ilibidi washawishike kuipigia chama sisi, kuipigia CCM au wapigie vyama vingine au wasipige kura. Kwa sababu kwa chaguzi karibu zote ukiacha zile za mwanzo mwanzo ambapo NCCR ilikuwa inafanya vizuri na baadaye CUF ikafanya vizuri. Kuanzia mwaka 2010 chama ambacho kilikuwa kina ushindani mkubwa dhidi ya CCM ni Chadema.
dhidi ya CCM ni Chadema.
Lakini tusisahau pia kwamba Chadema pia uamuzi wao wa kutoshiriki ulikipasua na kuzaa chama ambacho sasa kiko bungeni cha Chauma. Kwa hiyo unaweza ukajua kabisa kwamba vyama vya upinzani vikiwa na msimamo tofauti wa kutoshiriki kwa mfano, au vikiwa na migogoro ya ndani, hiyo inaijengea nguvu sana CCM na kupa uhakika zaidi wa ushindi mkubwa.
Wapinzani wenu sasa wanasema kwamba uchaguzi huu haukuwa na ushindani mkubwa kama ambavyo walitarajia. Huenda hiyo ndio imesababisha CCM kupata kura nyingi.
Kwa namna yoyote ile, hata kama Chadema ingeshiriki uchaguzi wa 2025 wa mwaka huu, bado tungefanya vizuri.
Chadema si tishio kwa Chama cha Mapinduzi?
Sio tishio kabisa, sio tishio kwa sababu kama wangekuwa tishio wangeshiriki kwenye uchaguzi ili tupime kwa matokeo.
Hawajashiriki kutokana na yale walioyaeleza kwamba mabadiliko walioyataka katika mfumo wa tume yetu ya uchaguzi haukuwa umekamilishwa, lakini vile vile kuna mambo waliokuwa wakiyadai ya kwamba yafanyiwe marekebisho. Daktari,
Sasa hilo siwezi kuwasemea. Na ni kweli si yote ambayo waliyataka yalitimizwa, lakini yako ambayo yangewafanya washiriki ili twende awamu nyingine wakiwa ndani ya serikali kurekebisha mengine, na hasa hili la katiba mpya. Mimi nao yaona yote swala la katiba mpya ndilo ambalo lilikuwa halijatimizwa, na isingekuwa rahisi Odemba, kwa muda ambao nimekwambia rais ameingia madarakani kwa dharura, dharura ya kifo cha rais aliyekuwa madarakani, dharura ya uchumi ulioparaganyika wa kidunia kutokana na COVID, halafu kujaribu kujenga misingi ya maelewano katika kipindi hicho cha miaka 5, halafu kuanzisha mchakato mpya, halafu mkafanya uchaguzi. Isingekuwa rahisi. Kwa hiyo ilikuwa ni kupanga ni kuchagua, isingekuwa rahisi.